Filamu inaanza, kuna mzee anakatakata vipande vya nyoka. Ghafla kichwa cha nyoka kinaanguka chini. Mzee akiwa anaendelea kukatakata, anaona bora nikiokote hichi kichwa alafu niendelee kukatakata. Mzee anapotaka kuokota kile kichwa cha nyoka, ghafla anapata mshtuko wa moyo. Mzee anadondoka chini, anafariki na mwisho wa maisha yake unakuwa hapo. Katika hiyo nyumba alikuwa anaishi katika nyumba ambayo amepanga kwa muda mrefu sana tena sana. Ni nyumba ambayo ilijengwa karne hizo zimeweza kupita. Sasa huyu mzee alikuwa anaishi hiyo nyumba akiwa amepanga kwa jamaa mmoja ambaye alikuwa ana asili ya weusi. Baada ya mzee kufariki, mwenye nyumba ikabidi ahitaji mtu mwingine ama mpangaji mwingine ambaye atakuwa chini ya hiyo nyumba. Sasa ni kipindi cha muda mrefu. Kipindi hicho watu wakiwa wanapangisha nyumba wanaitisha kama mnada hivi. Watu wanakuja wanataja madau yao kwamba bana, mimi nitapanga kwa 100,000, bana, mimi nitapanga kwa 20,000, mimi nitapanga kwa 200,000. Sasa wakaja watu wengi sana. Kuna jamaa mmoja ambaye yeye alikuwa ana dau kubwa, ikabidi wakubaliane na huyo mmiliki wa hiyo nyumba kwamba poa, mimi na hela zaidi ya hawa wengine nitakuja kuilipia hii nyumba, nitaishi mimi. Kweli bana, siku ya pili ilipofika, jamaa akaenda kwa mwenye nyumba, bana, nimekuja kulipia ile nyumba, inakuwaje? Mwenye nyumba akasema mimi nahitaji hela cash, nahitaji pesa yote, na kama ukilipia hii nyumba itakuwa chini yako mpaka pale ambapo kodi yako itaisha. Jamaa akasema basi bana, kama ndo hivyo, hapana, mimi nahitaji kununua hii nyumba. Yule mmiliki wa ile nyumba akasema hauna pesa ya kununua wewe. Jamaa akatoa keshi, akaongeza pesa na pesa na pesa. Mwenye nyumba akaona sio kesi, basi mimi nakumilikisha hii nyumba, itakuwa ni ya kwako. Ilikuwa ni kama nyumba ambayo chini na kama underground, lakini pia ina sehemu kubwa sana yenye uwazi. Kwa hiyo jamaa akapewa umiliki wa hiyo nyumba kwamba itakuwa ni nyumba nayo imiliki yeye. Tukikumbuka yule mzee mara ya kwanza alikuwa anakatakata vipande vya nyoka, kipande cha nyoka kikadondoka, alipotaka kukiokota mzee akapata hati ya taki akafariki. Sasa baada ya kuuziana, huyu ambaye amenunua hii nyumba akaitwa na mwenye nyumba akasema, lakini nahitaji nikufahamishe kitu kimoja hivi. Aliyekuwa anaishi mara ya kwanza katika hii nyumba na akafariki kwa ugonjwa wa moyo, kuna kitu ambacho alikuwa anakifanya kabla hajaingia katika hichi chumba nambari 36. Alichokuwa anakifanya, njoo utizame katika CCTV camera hapa uone nini ambacho alikuwa anakifanya. Yule mzee kabla hajaingia katika hicho chumba alikuwa anaruka kama anarukaruka hivi, alafu anafungua mlango anaingia. Mimi nawe hatufahamu alikuwa anafanya hivyo kwa sababu gani. Sasa huu jamaa ndo akawa interested zaidi, akiamini kwamba katika kile chumba inawezekana kuna vitu ambavyo vina unyama sana. Kwa hiyo jamaa akafurahia, akaona kama ndo hivyo basi freshi, ikabidi awe interested zaidi. Ningekuwa mimi au wewe, inawezekana tungekuwa tunaogopa sana baada ya kuona hichi ambacho kilikuwa kinaendelea katika hicho chumba nambari 36. Kwa hiyo jamaa akawa interested sana na akataka funguo, akapewa funguo moja kwa moja, akawa yeye ndiye mmiliki wa ile nyumba. Huyo akawa anaondoka zake baada ya kumalizana na mwenye nyumba na kuuziana na kila kitu kikawa freshi. Akawa anaondoka zake, anaenda katika gari. Akiwa anatoka nje, alipishana na mwanamke ambaye alikuwa ni mtu kama ana wasiwasi hivi. Yule mwanamke akaingia ndani, akaenda kukutana na mwenye nyumba kwamba nimekuja, nahitaji kulipa kodi ya miezi mitatu. Mimi na wewe tumekuwa ni kama ndugu, tumeishi hapa muda mrefu. Toka mume wangu amefariki nilipata matatizo, nikabadilisha namba ya simu, kwa hiyo sikuweza kupata mawasiliano yako kiurahisi, lakini nilikuahidi kwamba nivumilie, nitakuja tu kulipa pesa yako. Mwenye nyumba akasema hii nyumba imekaa muda mrefu bila mtu, alafu nilikutumia notes haukunijibu chochote, nilikutafuta hewani katika simu ulikuwa upatikani. Yule mwanamama akajitetea kwamba simu yangu nilibadilisha na siko nayo tena hewani, na katika address ambayo ulinitumia notes ilibadilika pia, mimi siishi kule tena, kwa hiyo notes yako sikuipata. Kumbuka tuliahidiana kwamba nivumilie, mimi nitakuja tu na nitakulipa kodi yako. Mwenye nyumba akasema, tizama katika kioo pale, unamwona yule anaingia katika gari, yule pale ndiye mmiliki halali wa hii nyumba na kila kitu ambacho kipo ndani ya ile nyumba ni cha kwake. Kwa hiyo fanya busara, nenda kazungumze naye, akikuelewa mimi sina neno. Yeye ndo ana makali, yeye ndo ana nguvu, nenda kazungumze naye. Kwa hiyo yule mwanamama akasema okay, nashukuru, na jamaa akaomba radhi kwa kilichotokea. Mwanamama moja kwa moja akatoka akaenda kumfuata yule jamaa ili azungumze naye. Kumbuka yule jamaa amekuwa interested sana na kile chumba baada ya kuona kile chumba ni chumba ambacho inawezekana kina masharti. Kwa hiyo huyu mwanamama alipomfuata yule jamaa aliyenunua hii nyumba, jamaa hakuhitaji mazungumzo. Mwanamama akasema, naomba nisaidie, katika kile chumba kuna vitu vingi sana vya babangu, babu yangu, kuna picha za mme wangu, za watoto wangu na kumbukumbu nyingi sana. Tafadhali naomba nielewe, niende nikaingie tu basi nitoe baadhi ya vitu, alafu mimi nitakuachia nyumba yako kwa amani kabisa, wala sitakubugudhi. Jamaa akakataa akasema, hapana, ile nyumba ni ya kwangu na kila kitu kilichomo mle ndani ni mali yangu. Kwa hiyo labda wewe emchukua tu ili kufuli limiliki, mimi nadhani hili linakutosha kwa sababu ndilo ambalo ni la kwako. Jamaa huyo akaondoka zake bila kufahamu katika kile chumba kuna nini, katika ile nyumba kuna nini hasa. Jamaa akaenda moja kwa moja akafungua katika kile chumba na kuanza kutafuta vitu. Akashangaa kuona vitu vingi sana vya thamani na ni vitu vya kale. Katika kupekua pekua akakutana na picha za kitambo sana, picha ambazo zinaonyesha baadhi ya watu walikuwa katika vita, picha ambazo zinaonyesha baadhi ya watu walikuwa chini ya Adolf Hitler katika chama cha Kinazi. Kwa hiyo mambo mengi aliyatizama, lakini baadhi ya vitu alivyokuwa interested navyo ni vitu vya kale ambavyo alivikuta katika kile chumba. Kwa hiyo kwa sababu jamaa kile chumba ama ile nyumba ni ya kwake, ikabidi atoe baadhi ya vitu na kwenda kuviuza katika sehemu za vitu vya kale. Akaenda na moja kati ya kitabu kikubwa sana na baadhi ya vitu vingine vingi vya thamani, bila kusahau moja kati ya kifaa ambacho kilikuwa kinaonekana ni kifaa cha dhahabu. Kwa hiyo akaamini kwamba hicho kifaa akienda kiuza atapata pesa nyingi sana zaidi ya pesa ambayo amenunulia ile nyumba. Kumbuka wanakuambia vya kale vina thamani. Jamaa akabeba baadhi ya vitu, huyo anaondoka navyo, anataka kwenda kuviuza. Lakini kabla hajaondoka alishambuliwa na mtu, alipigwa na nyundo ya kichwa, gari yake ikapigwa ikaumizwa, lakini jamaa hakujali. Akaenda akajitibia moja kwa moja. Adhima yake ni kwamba aende kuviuza baadhi ya hivi vitu ambavyo vinaonekana ni vitu vya thamani. Akavichukua hivyo vitu hadi katika hilo duka la vitu vya kale. Hapo alizungumza na watu ambao wanahusika na vitu vya kale. Moja kati ya kitu ambacho alikuwa nacho kilikuwa ni kweli kitu cha dhahabu. Wakakichukua kile kitu cha dhahabu wakakipima, wakasema ya hii ni dhahabu kweli, kwa hiyo tutakupa pesa kiasi fulani. Jamaa akakubali, akaona huu nyama. Lakini wakiwa wanaendelea kufanya upembuzi katika moja kati ya kitu ambacho alienda nacho, kile kitu kilikuwa kina uwezo wa kufunguka. Katika kugusagusa zile pattern kikafunguka shwa, ndani yake kulikuwa kuna vitabu viwili. Yule mwanamama alipotizama vile vitabu viwili akashindwa kuvielewa. Ikabidi amuite mpenzi wake ili amsaidie kutambua vile vitabu ni vitabu vya kitu gani hasa. Basi kweli bana, akamwita mpenzi wake, mpenzi wake akafika pale na akavitambua vile vitabu ni vitabu vya kale sana, vitabu ambavyo viliibiwa kipindi hicho katika vita ya pili ya dunia. Kwa hiyo akasema hivi vitabu bana viko vitatu, kitabu hichi, kitabu hichi na kuna kitabu kingine. Kwa hiyo tutakupa mapesa mengi sana. Mzee akaona mbona huu ni unyama sana. Akasema okay, usijali basi tuondoke twende nyumbani kwa sababu bado kuna vitu vingine vingi sana. Twende tukakitafuta hicho kitabu, tukikipata itakuwa mzuka sana. Mimi nitakupa hivyo vitabu vitatu, hayo mapesa mnipe. Kweli wakafunga safari hadi katika kile chumba ambacho hawafahamu hicho chumba kilikuwa kinatumika vipi, hicho chumba kina vitu gani vya ajabu. Wakafunga safari hadi katika hicho chumba, lakini yule mwanamama ambaye alimuomba jamaa aingie katika hicho chumba achukue baadhi ya vitu, bado alikuwa yupo around anamtizama tu jamaa nini ambacho anakifanya. Inawezekana alikuwa anajua kwamba kuna kitu kibaya kitamtokea ama kuna kitu kitamtokea. Basi yule mzee kutoka katika vitu vya kale na huyu jamaa wakaenda hadi nyumbani, wakaanza kutafuta sana, kutafuta hicho kitabu ambacho ni muunganiko wa vitabu vitatu. Tafuta, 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 lakini wapi hawakufanikiwa. Walijaribu kutafuta sana, lakini hawakufanikiwa. Moja kati ya sehemu ambayo ilikuwa inatenganisha ukuta kulikuwa kuna kabati. Jamaa alipojaribu kusukuma alisikia sauti tofauti, akagundua kwamba huku ndani inawezekana kuna sehemu nyingine ya kuingilia. Alipotizama akaona kufuli, akajua basi humu ndani Kuna uwezekano kuna namna ya kuingia. Akavunja kufuli, wakaingia ndani, lakini ndani kulikuwa kuna harufu kali sana. Yule mtu ambaye anajua vitu vya kale akamwambia jamaa ambaye ndo mmiliki wa ile nyumba kwamba tukiingia humu ndani, naomba usizungumze kitu chochote kile wala usiguse kitu chochote kile. Haya bana, kweli jamaa akapewa masharti, hao wakaingia ndani. Kuingia ndani wakakutana makaratasi mengi sana ambayo yamebandikwa ukutani. Kuna sanamu nyingi sana, sanamu ambazo zina msalaba, alafu katika hiyo misalaba zimewekwa sanamu ambazo zinaonesha kama vile ambavyo Yesu Kristo aliteswa katika msalaba. Kwa hiyo wakazidi kusonga mbele, wakaingia mbele na mbele na mbele na mbele. Baadaye wakakuta kuna sanamu kama ya mwanamke hivi ambaye amezungushiwa kama uzio, na huyu mwanamke aliwekwa kwa muda mrefu sana, lakini katika kichwa chake kuna kama kuna vitu vinacheza cheza hivi. Jamaa alimwambia jamaa, tafadhali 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 usisogee huko, naomba usikanyage hizo alama. Jamaa wala hakujali kwa sababu alikuwa na kimuhemue cha kupata kile kitabu na apate mapesa mengi. Huyo akakanyaga ile mistari na akasogea moja kwa moja hadi katika kile kitabu, akakishika mikononi mwake. Alipokishika, yule mtu ambaye alikuwa ameganda pale chini, ambaye alikuwa ni kama amekauka, wakashangaa alama zinaanza kujichora katika ile mistari. Lile jitu likaamka, likawa ni jitu la ajabu sana. Jamaa kugeuka nyuma hivi, anakuta kile kiumbe ambacho kilikuwa kimelala kimekauka kikanyenyuka na kutoa baadhi ya mavitu ya kutisha sana. Yule ambaye alikuwa ni mtu ambaye anahusika na vitu vya kale akakamatwa akauawa. Jamaa baada ya kuona hivyo, kitabu kikaanza kuwaka moto, akakitupa chini, akaanza kukimbia. Katika kukimbia, anajaribu kutoka mlangoni. Yule mwanamke wa kwanza kabisa aliyeomba kwenda kuchukua baadhi ya vitu katika ile nyumba alikuwa ameufunga ule mlango kwa nje. Jamaa akafika pale, anaomba sana asaidiwe kufunguliwa. Yule mwanamke akamwambia, wewe sikufungulii na ndo kwanza natia kufuli. Basi bana, series ya kwanza ikawa imeisha hivyo katika filamu inayofahamika kama Cabinet of Curiosities. Hii ni moja kati ya filamu bomba sana ambayo imetoka mwaka 2021, filamu ambayo humo ndani kuna unyama sio poa. Kama ukipata nafasi ya kuitizama, basi mimi nakushauri ifuatilie hii filamu ambayo ni series ama season inaitwa Cabinet of Curiosities, moja kati ya filamu bomba sana ambayo inazungumzia vitu vya kale. Karibu sana. Huu uchambuzi wa hii filamu umefanywa na mimi Jimmy Godfrey hapa hapa Bongo Star Media. Usitoke, tutaendelea kukuchambulia baadhi ya movie nyingi ambazo na imani zitakukosha na utazipenda zaidi kuendelea kuzitizama. Siku njema iwe nawe. Basi mimi niseme bye bye. Itafute hii series, ni bonge moja la series inayohusu mambo ya kale.